Kitabu cha Marko 16 mstari wa pili. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Mstari wa 3, wakasemezana wao kwa wao. Hebu sema wakasemezana wao kwa wao. Ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona lile jiwe. Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya viwanja hivi leo, ikiwa ni mwendelezo wa mkutano, lakini kwangu ni siku ya kwanza. Naalika neema na uwepo wako katika jina la Yesu. Wako watu hapa ambao wamekata tamaa, wamefungwa na hila za giza, wamefungwa na vifungo mbalimbali. Uweza Roho Mtakatifu kashuke mahali hapa na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mchungaji, nashukuru sana pamoja na uongozi wako kwa kunialika tena mara ya pili kuja mahali hapa. Mungu akubariki sana sana. Huyu ni mchungaji rafiki yangu sana, tumetoka naye mbali sana. Naomba tumpigie makofi. Amen. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Nimejisikia vizuri kusikia mkimtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji. Lakini pia watumishi wa Bwana hapa, Mungu awabariki sana. Naomba tuwapigie makofi watumishi wa Bwana hapa. Lakini pia mafundi mitambo, Mungu awabariki, awape afya njema. Amen. Wangapi wananifahamu? Amen. Wangapi ni mara ya kwanza kuniona? Nusu kwa nusu. Haya, wanaonifahamu wangapi walinimisi hata kwa unafiki? Amen. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Musa Sheka kutoka Tabora. Nimeajiriwa na jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha Mizinga. Bwana kanipaka mafuta kushughulika na yaliyoshindikana Muhimbili, Aga Khan, Ocean Road pamoja na Loliondo. Hapa inawezekana. Siangalii ukubwa wa tatizo, naangalia ukubwa wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na jioni ya leo nataka nikuletee injili ambayo ni habari njema. Injili ni habari njema, sema amina. Na mimi sikuletei habari nzuri, nakuletea habari njema. Maana pana tofauti kati ya habari nzuri na habari njema. Habari nzuri inapatikana popote. Supermarket ipo, bungeni ipo, habari nzuri madukani ipo. Ukisikia mchele umeshuka bei, hiyo ni habari nzuri, lakini sio habari njema. Kazi ya habari njema ni kuinua mioyo iliyoinama. Kazi ya habari njema, mtu alikuwa anaona kaburi, akikutana na habari njema anaona kuishi. Kazi ya habari njema, aliyekuwa amepima na ukimwi akikutana na habari njema anasema sitakufa, nitaishi kama Bwana aishivyo. Mimi nakuletea habari njema. Haleluya. Ni mtoto wa 9 kwenye familia ya watoto 11. Sema lo. Tumezaliwa 11 kama timu ya Azam FC. Nimetokea familia ambayo haina nyuma wala mbele. Kati namwangalia huyo fundi anajenga pale, akanikumbusha mbali sana. Nilikuwa saidia fundi miaka sio michache, sio mingi. Asubuhi nimepita mahali nikaona watu wanauza mboga wanatembeza, wakanikumbusha mbali. Nimetembeza mboga miaka 3 hapa Dar es Salaam. Nimekaa kwa watu nyumba 8 nikiwa houseboy. Mwaka wa mwisho 2011 Nikaacha uhouseboy, nilikuwa napikia mbwa pale Gongo la Mboto pale Kinyerezi pale. 2011 nikaacha, ndio mwaka wa mwisho. Kwenye ukoo wetu mimi ndio nimepata neema ya pekee. Hebu nipigie makofi. Mimi ndiye msomi niliyebukua, sema amina. Msomi niliyekula kitabu kuliko wote kwa kufika la saba. Geukie mwenzako mwambie usicheze na wasomi. Haleluya. Niliokoka 2003. Wakati huo nakaa kilabuni, sio kwenye baa. Nilikuwa nalala kilabuni, naamkia kilabuni, nashinda kilabuni. 2003. Tarehe moja nikakutana na Mnazareti anayegeuza mikia kuwa vichwa. Najiona leo ndiye mtu anayekuletea. Huyo mtu si wa kawaida. Alikufa akafufuka. Mitume wote walioza mpaka na mtume nani hii? Mtume Paulo. Haleluya. Ndio nakuletea yule. Huyo sio wa kawaida. Nilipookoka, mimi ni mzaliwa wa Singida, ni wa 9 kuzaliwa. Toka nimeanza la kwanza mpaka la saba sijawahi kupata maksi 50. Watu tuna matatizo. Haujaanza wewe. Toka la kwanza nilikuwa wa mwisho kila kitu, kielimu, kiusafi, kimavazi, mimi ndio wa mwisho. Lakini Mungu alivyo ajabu, nilipookoka ndugu zangu waliposikia nimeokoka wakasema umebadilisha dini. Maana tulikuwa na dini fulani hivi ambayo mchungaji akivaa joho akisema Bwana akae nanyi, na nyie kwa vile hamjaokoka mnamrudishia akae na roho yako. Ilikuwa na sali hapo. Haleluya. Mama akaja, mama akaniambia, mwanangu, kama sijakuzaa kaa na hii dini. Ukiendelea na dini hii, kuanzia leo sio mtoto wangu. Hii ni dini ya mashetani, dini ya kulialia. Mama akanibembeleza. Angalia, nipo kilabuni, hawanitafuti. Na shida kilabuni, au shida ya walevi, shida ya kilabu. Yaani shida nyie ambao mlikuwa walevi, funga mkono juu. Wow. Shida ya kilabuni, unajua watu wengine wanafikiri labda ulevi wa baa. Vile vilabu vya loko kilabu, neno loko. Yaani ukiwa na 200 umelewa. Ndio nilikuwa nakaa huko sasa mimi. Nimekaa miaka 3 hawanitafuti. Nilipookoka nimechoka. Mama akaja na kaka na dada. Mama akasema kwa mara ya mwisho nakuuliza mwanangu, hii dini umejiunga nayo au nimesikia vibaya? Nikamjibu. Akaniambia hii dini ya kulialia, dini gani? Mama yangu akifufuka sasa hivi kaburini, nitamueleza nini? Hii dini mpya. Nikamjibu, mama samahani, hujasikia vibaya. Ni kweli kabisa nimejiunga nayo. Na unavyonisemesha nitaanza kulia sasa hivi. Pale pale Roho wa Bwana akapanda. Nikasema rai rakakaka taya oho, wakaondoka. Wakasema kuanzia leo kwenye kitabu cha maandiko cha matambiko tumekufuta. Nikasema alhamdulillah, mnipunguzie matatizo. Nikakaa kwenye wokovu, nikakaa pa kukaa sina. Nikachukuliwa na muumini mmoja, nikakaa kwake wiki 2. Nimekaa kwake wiki ya 3, wiki ya pili nikafanywa changizo kanisani. Nilipata nguo lambo hizi. T-shirt zilikuwa kubwa, upana wa shingo kama kiuno. Nikapata nguo. Maisha yakaanza kwa Yesu. Maisha yakaanza kwa Yesu. Ninakuletea jina lipitalo majina yote. Ay. Yesu alikonitoa. Nilikuwa nakaa kilabuni, nilikuwa house boy. Leo naishi maisha ya VIP. Karabashaka. Huwa nikimtafakari Yesu Kristo, mtu ambaye akiingia ndani ya familia, familia ilikuwa haina heshima, inapata heshima. Akiingia ndani ya kijana ambaye alidharauliwa anapata heshima. Yesu akiingia kwenye ofisi yoyote, palikuwepo na washirikina, wanaacha ofisi, wanatubu kwa sababu Unajivunia wewe una dini, mimi nilikuwa na dini kuliko ya kwako. Nilipookoka maisha kaendelea. We. Kifupi tu ni kwamba leo mimi ni mtu miongoni mwa watu. Utanielewa kadri siku ambazo zinaenda. Leo nina miaka 4 sijapanda basi, ni ndege na gari yangu. Hujanielewa? Miaka mingapi? Miaka 4. Siku niliponunua gari mwaka 2015 mara ya kwanza, Prado, nimeagiza kwenye mtandao, iliposhuka watu waliparalyze walipoona. Mimi mwenyewe nilizimia mara 8. Nikifufuka nazimia, maana kwenye ukoo haijawahi tokea. Hicho ndicho Yesu anafanya. Anafanya mambo ambayo serikali haiwezi kufanya. Anafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Yesu Kristo anafanya mambo ambayo hakuna profesa bingwa awezaye kufanya. Jioni ya leo nimekuletea Yesu Kristo. Kitabu cha Marko, maandiko yanasema Yesu alipokuwa duniani, alipoenda kaburi, nisikilize, laiti shetani angejua matokeo ya kifo cha Yesu, angejua kwamba Yesu Kristo akifa nini kitatokea, angeahirisha kumuua, ila hakujua. Kama shetani angejua ya kwamba Yesu akifa, akifufuka, walio ishara saba watapanda ndege, angeacha. Mtu wa Mungu, jioni ya leo injili ni nyepesi tu. Yesu anabadiliki, anabadilisha. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Watu wengi wanaweza kuwa sio mashahidi. Mimi kwenye injili ni shahidi mwenyewe. Yesu ameniheshimisha. Leo nimeombea watu ili jina, nimeombea watu wenye ukimwi 18 ambao wamepima na vyeti wanavyo. Utaniambia nini? Biblia inasema, nisikilize kitabu cha Marko. Wanawake watatu Yesu alipozikwa, maandiko yanasema hivi, siku ya kwanza ya juma, wamama waliookoka ambao mioyo yao inampenda Yesu, ambao mali zao zote ni kwa Yesu, wakaingia gharama, wakanunua perfume kali, manukato, wakasema tukaupake mwili wa Yesu mafuta. Tupate wapi leo watu ambao wanaingia gharama kwa ajili ya kazi ya Mungu? Wewe hapo ulipo, dhambi imekuzesha, Yesu humtaki. Mimi leo nilipookoka nilikuwa sifahamiki, nilikuwa nimechoka. Leo kwenye simu yangu ina mawaziri 6, wakuu wa mikoa 6, wabunge usiseme. Wewe Yesu umemkataa, umejaza uza mkaa tu kwenye simu, mpaka umeandika mkaa wani, mkaa tu. Pole pole, okoka. Siwezi kuokoka cause mimi na dini yangu, halafu nilikula kipa imara. Kipa gani wewe? Mabao yote kwako. Nilikuwa kama ile kipa ile iliyofungwa South Africa 5. Kaizer Chiefs iliyoifunga. Ndio wewe. Eti kipa imara. Uzinzi wewe. Kipa gani wewe? Ulevi wewe. Ndio kipa wewe. Kipa imara yule ambaye rushwa ikija anaikataa, uzinzi ukija anakataa, wow, dhambi yote ikija anakataa. Huyo ndio kipa imara. Biblia inasema nisikilize, wakaondoka wala mama wanatembea alfajiri, lakini sema, lakini walikuwa na maswali, maswali magumu, na yale maswali yalikuwa hayana majibu. Maswali gani? Walikuwa wanaangalia pale kwenye kaburi, lazima jiwe liondoke ili waingie, na walioweka ni wanaume zaidi ya 30 na wao ni wanawake watatu. Ina maana walikuwa na majibu, walikuwa na maswali ambayo hayana majibu. Mwanadamu ana maswali ambayo hayana majibu. Wanajiuliza itakuwaje? Nani atakayetuviringisha jiwe mlangoni pa kaburi? Hawana majibu. Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukawa wako majibu ya wanadamu, maswali ya wanadamu. Serikali haina majibu, Muhimbili haina majibu, KCMC haina majibu, Aga Khan haina majibu, lakini madhabahu ya Yahweh ina majibu ya watu wote. Madhabahu ya Bwana ina majibu ya kila mtu. Madhabahu ya Kristo Haleluya. Uko hapo unajiuliza itakuwaje? Wale watu walijiuliza, nani atakayetuviringishia jiwe mlangoni pa kaburi? Inawezekana uko mahali hapa, tatizo lako linawakilisha jiwe. Kansa ni jiwe. Nani atakayekuviringishia? Umasikini ni jiwe. Ukoo mzima aliyefanikiwa ana Phoenix.